Hapa tunafanya vitu kama recovery, kama breathwork. Tena speaking of breathwork, Wakristo njooni hapa mbele, maybe na Waislamu pia. Anyways, kama wewe uko kwenye dini yoyote ambayo ina siasa kali, njoo, lakini Wakristo njooni, kwa sababu even the Bible talks about what I'm about to talk right now. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mind you, the good Lord never said watu wa mataifa. Alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu, unaangamia na depression, unaangamia na anxiety, unaangamia na ADHD diagnosis zisizokuwa na mbele wala nyuma. Why? Kwa sababu maarifa yanayosema fanya breathwork ukiwa una anxiety, wewe unayapuuza kwa sababu uliona Wahindi wanafanya ukasema, that is Hinduism, ni ushetani. Mimi nimeamua kumfuata Bwana Yesu. Wakati mimi mtu wa mataifa wala hata siangamii, na siangamii kwa sababu nazingatia maarifa hayo hayo ambayo wewe unayapuuzia. Sasa tell me, kama breathwork ni mbaya kiasi hicho, kwa nini mwanadamu hawezi kutoka kwenye a state of uchungu akiwa analia to a state of coming down bila kufanya? Sishakuonaga mtu akiwa analia, si ndio? Na mara nyingi anafanya hivyo akiwa anataka kukaa kimya, yaani akiwa ameshamaliza kulia, sasa ana transition kwenye ile hali ya ukimya ya ku calm down, si ndio? Do you know what that is? That is breathwork. That is 2 inhales, long exhale. It is breathwork. Sasa hebu niambie, kama breathwork ni mambo ya kishetani, mambo ya Hinduism, ulivyokuwa unafanyaga hivyo every time ukifanya hivyo wakati unalia, ni Mungu gani unayemwabudu? Shetani gani unayemwabudu? Wewe ni mtoto wa Mungu, lakini unaangamia kwa kukosa maarifa. Na mimi ni mtu wa mataifa, tena mtu wa mataifa haswa, na siangamii kwa sababu nafuatisha maarifa hayo hayo.